The way the devil made you a slave, start how he started in your life
Kufanya mtumwa. Anza vile alivyoanza na maishani mwako, akakuendeleza vile alivyokuendeleza, akakufikisha pale alipokufikisha.
and made you continue the way you continued and made you get to where you got.
Nena hivyo.
Speak it that way.
Wewe unaponena unauvua ule utu wa kale.
When you speak, you are putting off the old man.
Amen.
Amen.
Unauvua utu wa kale.
You are putting off the old man.
Lakini dhambi ni hii, wewe umuongo, wanena mengine yenyewe, huku watarajia upate utu upya ili upone.
But this is sin. But you are a liar. You are speaking other things, yet expecting to get the old new man for you to be healed.
Hutauvaa, utauvaa vipi?
You will not put on. How will you put on?
Utautoa wapi?
Where will you get it?
Utavaa utu upya kama yeye mwenyewe huyo Mungu aliye na mapya, wewe nao utavalishwa huo utu upya.
You will put on the new man as yourself. God, who has the newness, you too will be renewed.
Amen. Mungu anasema tii wakuongozao.
Amen. God says that obey those who have authority over you.
Mtu aliye na utu wa kale hatii mtu,
One who has the old manship in him does not obey.
wala hana muda huo, kwa sababu utu wa kale wa kutoongozeka ulianzia tangu kwa wazazi wako.
He does not have that time. Because this old man, for one not to be, it started right from the parents.
Leo utaongozwa na nani hapa?
Who will guide him?
Leo utamsikiliza nani hapa?
Whom will he listen to?
Leo utamwamini nani hapa?
Whom will he believe?
Leo utakubaliana na nani hapa?
Whom will he agree with?
Na kule kwa wazazi wako hukuongozeka, hukuonyeka.
And back from the parents, you could not be guided. You could not be warned.
Kila wakati shetani anakupa uongo, anakupa visababu, anakupa mambo mengi.
All the time, the devil makes you to lie. He gives you excuses. He gives you many things.
Haya, elewa, ni utu wa kale hujauvua bado.
Now understand, it is the old man that you've not put off.
Amen. Ni utu wa kale hujauvua bado, maana hukutaka, kama vile mimi sikutaka.
Amen. It is the old man you've not put off yet, because you did not want, as I did not want.
Mimi nilipokuwa na utu wa kale, tunafundishwa mke amtii mumewe.
When I was had the old man, I am told that a wife should be submissive to the husband.
Wapendwa, ushuhuda huu naupenda.
I really love this testimony.
Niliteseka na vita vingi kwa kukosa kutii vita nyumbani.
I suffered with a lot of fights for not being submissive at home.
Mwanangu akashikwa na kifafa kwa ajili ya vita ya kukosa kutii.
My child got epilepsy because of fighting, not being able to submit.
Utu wa kale hauwezi kukuruhusu kutenda la Mungu.
The old man cannot allow you to do that which is godly.
Unaona ni shida tu, unaona ni kusumbuliwa tu.
You feel it's just problems. You feel that you're just being troubled.
Mimi nikawa naita kutii ni utumwa,
I used to call submission to be slavery.
na sielewi kutii nini.
And I do not believe what is to be submissive.
Amen.
Amen.